Likomba, kwanza Likomba kutambuliwa. Unajua tumeripotiwa wakulima 1008.
Wakulima 1008.
Ndio. Tangu mwaka 2000 mpaka leo hatujapata kitu. Tumeenda kwa mkuu wa mkoa wa Mbinga, tumeenda kwa mkuu wa mkoa wa Wilaya, tumeenda kwa waziri wa kilimo, lakini mpaka leo haki yetu hatujapata.
Anayewazulumu ni nani?
Bwana Christopher Njako
Ni nani yeye?
huyu alikuwa mfanyabiashara, umeona. Kwa hiyo baada ya kununua mazao yetu basi kwa mtu sasa
Labda mheshimiwa, tutoe taarifa kamili juu ya jambo hili lililokuwepo, labda tusomee hii barua.
Ngoja kwanza, yuko hapo huyo mtu?
Huyu mtu yuko Songea, lakini alitolewa kwa zamana isiyoeleweka, wenyewe wakulima tuelewelewi,
Alipewa dhamana.
ndio na mahakama.
Sasa hapo ndio kwenye changamoto.
Ngoja labda tusomee barua uielewe kidogo.
Sio swala la kuelewa barua. Mimi kwenye mikutano hii nachotamani ni jambo ambalo pande zote mbili zipo sehemu moja. Kwa mfano, kama umeenda kwenye ofisi ya umma kwa mtendaji wa mtaa, kata au mkuu wa wilaya au katibu tarafa au mkuu wa mkoa au kwa waziri, alafu kupatiwa majibu, maanake mimi nawatafuta na waleta hapa, wanatupa majibu.
Ndio, ndio, ndio. Ndio tulienda kwa mkuu wa wilaya ya Mbinga 2021, matokeo ya ushirikiano hatukupata. Tukatoka hapo tukaenda kwa mkuu wa mkoa Christopher Mremi akiwa mkoani hapa, hatukupata majibu yoyote yale. Tukaenda ofisi ya CCM mkoa, hatukupata ushirikishwaji. Tukaona tufunge safari twende Dodoma kwa waziri Bashe, na tulipoenda pale tumeenda mara tatu, tumeenda kule mara tatu, majibu hatujapata mpaka leo. Anasema atakuja Songea na kutoa majibu, matokeo majibu kimya, hakuna lolote. Tukatoka hapa tukutoka, tukampata waziri mkuu akiwa anafanya mkutano Lindi na Nachingwea. Bahati mbaya kwamba hatukufanikiwa kukutana na yeye, lakini tukutana na katibu wake na mwenyekiti wa wilaya ya Nachingwea, tukaacha dokumenti zetu na barua, majibu hatujapata mpaka leo. Akaja waziri kwenye ziara yake kwa ajili ya kufungua shule na kufungua miradi mbalimbali ya mkoa, tukampatia madaba. Matokeo wananchi wetu mmoja mhanga mwenzetu mlemavu wakamkamata, wakamlunda, wakamficha kwenye kabati kwenye chumba cha siri, ili na zile dokumenti wakampola. Hayo kazi ilifanyika na polisi. Kwa hiyo tukatoka pale, wao sisi hatujafunga mashtaka yule tapeli pale, polisi wasongea hapa hapa.
Polisi wa wapi ndio waliomkamata?
Yule jamaa alimteka, mimi nikiwepo siku hiyo nilienda mwenyewe na yule mtu. Kwa kweli hatukumfahamu kwa sababu siku ile pale palikuwa na bizebize sana, tulikuwa tunaambiwa tukakae pembeni kwa sababu tulikuwa tuna thamani.
Unamfahamu huyo polisi?
Kama unavyojua kwamba mkulima mara nyingi anathaminiwa tu pale anapokuwa na kitu, lakini kama kwenye kupiga kura ndio tunathaminiwa, lakini tunapopatiwa na matatizo hatusaidiwi lolote na uongozi huo. Hawa wabunge wa mkoa wa Ruvuma hakuna mmoja aliyetoa ushirikiano na sisi. Tumeenda kwao wanatukimbia, tukipiga simu wanatuzimia. Hawa wabunge walioleta hapo ni wanafiki tu, wanaanza kujadili mipango na wananchi wao wanadai. Saa hizi mnaposema umekuja hapa, wao saa hizi wako na kampeni za chini chini ili kugombea mwakani, wakati sisi hatutendei haki. Unaoona hao ni kama kweli.
Haya, sasa jambo liko wapi ili tutafute jibu?
Sisi tunachoomba sisi mshahara wetu, kwa kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ilimpa yule vibali na leseni, ndio tuliamini, ilimpa ulinzi. Wewe hapo saa hizi ulinzi na bunduki kule, kuna bunduki nne na askari kabisa wanalinda kila siku, wanamlinda yule, wanasema yeye limited, walimpa leseni, na sisi ndio maana tuliamini, kwa sababu sio haba tulipeleka wakulima 1500, sio haba, maana tayari tuliaminishwa na serikali na yule alikuwa na leseni ya kibiashara na ulinzi walimpa, ndio maana sisi tuliamini kwamba pale ni mahali salama.
Bei gani mnamdai?
Tunamdai bilioni 7 na pointi zake
Tangu mwaka gani
2020 mpaka leo 2024 hatujapata mpaka leo hata mia hatujapata.
mpaka leo hamjalipwa?
Na uongozi mzima wanajua, hao wabunge walioko pale mbele wanajua pia, wanatuambia nyinyi, tukiwapigia simu wanasema nyinyi kwenye kikao saa hizi, wakitupigia simu wanasema Hii jambo lenu liko mahakamani. Sisi hatujamshtaki yule, tumemshtaki serikali kwa sababu yenyewe ndio ilimpa kibali cha yule, leseni ilimpa yenyewe serikali. Kwa hiyo sisi leo tumetoa kilio kwenye serikali, tumetoa kilio kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio serikali yake.
Haya, ngoja ngoja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa njoo hapa.
Mheshimiwa Mneki na katibu mwenezi, kwa kumbukumbu zangu nilisikia hii. Mimi mkoa wa Ruvuma nimekuja 2021 nikiwa mkuu wa wilaya ya Nyasa, lakini hiyo kesi yao nilisikia kabla hata ya kuja hapa, lakini nilivyokuja kufuatilia nikaambiwa kesi yao walipeleka mahakamani, na ndio maana unaona ushahidi wake wote anasema toka enzi ya Mama Christina Mndeme, lakini kabla ya hapo amekaa General Ibuge, sikuwahi kuisikia, na mimi nina mwaka mmoja na ofisini sijawahi kuwasikia kuja kwangu.
Haya, sasa mzee, wewe ndio uwe MAKONDA hapo.
Sawa. Ndio.
Alafu kesi unatakiwa kuiamua.
Ndio.
Hebu nipe hekima zako, naanzia wapi?
Hapo unapoanzia hapo mheshimiwa, unapoanzia sio siku tulipokuja hapa tunafahamu kwa kuwa serikali ipo yule leseni na kibali.
Ili tuelewane hapa hapa. Microphone, manake una haki zote za kuongea na tayari umeshaongea na mna madai halali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi niambie kwamba tunataka hapo ufanye 1 2 3. Yaani ukiniambia mimi nafanya kama liko ndani ya mamlaka yangu.
Tunachoomba sisi wakulima, tunaomba sisi msaada kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Sisi tulipo hela yetu wahanga tuliotapeliwa hayo mahindi yenye thamani hiyo.
Haya, la kwanza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huyu mtu yuko kwenye mkoa wako? Huyu anayelalamikiwa na wakulima.
Sina taarifa zake sahihi mpaka nifuatilie.
Haya, afisa biashara wa mkoa yuko wapi?
Nikishafuatilia.
Afisa biashara wa mkoa yuko wapi? Haya, mfunguleni njia aje.
Mheshimiwa Mwenezi, kesi nilisikia.
Haya, tupe mtaalamu wako. Tunawasaidiaje hao wakulima 1000?
Kwa kuwa kesi ilikuwa imeshaenda, manake mtuhumiwa alishakamatwa, baadaye mahakama ikampa dhamana. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tumeshindwa kuendelea na kitu chochote.
Kwa mzee, mtuhumiwa alienda mahakamani na mahakama ikamkamata.
Labda kitu kimoja naona huyu afisa biashara anachojibu akijui. Sisi hatujamshtaki yule, bali serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio wenyewe waliofanya kumkamata yule bwana. Sisi tunadai pesa yetu kwa kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio iliyompa leseni na wewe afisa biashara, maana yule alikuwa mfanyabiashara wako ndani ya mkoa wa Ruvuma, ulikubaliana, uliridhika kumpa leseni mpaka ulinzi wa bunduki 4 zilikuwa pale, askari wanashinda pale asubuhi mpaka jioni.
Yaani mimi hapa nachotafuta, alikamatwa yule mtu
Alikamatwa,
akawekwa ndani.
aliwekwa ndani, lakini alipokamatwa alishtakiwa hilo kwa kosa la kutakatisha hela, wakati yeye anadaiwa pesa na wakulima, sio kutakatisha hela. Alikaa pale na wenzake sita, jumla akawa saba, wale sita wakatolewa na siku hiyo hiyo na yeye akatolewa, baadaye akakamatwa tena kuwekwa ndani kwa kosa sasa lingine kusema kwamba amejipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Kesi hiyo tukienda kila siku, lakini naye ikapata dhamana. Dhamana hiyo iliyopewa chini ya kiwango. Hata wewe leo hii katibu mwenezi wa itikadi ukiambiwa dhamana hiyo, nenda kaangalie vitu vilivyotoa dhamana. Hata wewe binafsi kama hata una hela kuchezea huwezi kununua. Amedhaminiwa kwa pagari isiyoisha, hata lingine haijafika. Ana vigari fulani aina hali ya ziko pale kituoni polisi kule juu, hali yaani havieleweki, wakaweka dhamana hata milioni 50 haifiki, hata robo ya mali ya wakulima haifiki. Sisi tunashangaa jambo hili.
Lakini mimi nataka kufanya kitu kimoja. Afisa biashara, unamfahamu huyo mtu?
Kwa kukunana
Mjini
Kwa taarifa ambazo nimesikia ni yupo.
na anafanya biashara au yupo tu ametulia?
Hapana, saizi afanye biashara.
Lakini sasa swali jingine kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, una watu 1000 wana malalamiko hayana majibu na wako ndani ya mkoa wako, hauoni kama wanahatarisha amani?
Ruvuma oye! Mheshimiwa Katibu Mwenezi, kitu kimoja, mimi nimeletwa hapa kwa ajili ya kulinda watu wa Ruvuma na mali zao, na muda wote ninahangaika kwa ajili ya watu wa mkoa wa Ruvuma. Lakini kama watu hawa wanasema kweli kutoka moyoni, hebu wanyanyue mkono waseme, mkuu wa mkoa, tulishakuja kwako tukaleta swala hili, lakini hujawahi kulisikiliza. Lakini mimi nataka Mheshimiwa Mneki nikuahidi, kwa sababu hili liko chini ya kwangu na liko kwenye mkoa wangu, na mimi ninao wanasheria, nikuombe Jumatatu waje. Mimi ninaingia ofisini kuanzia saa 12:30 ili waje tukae nao, kama kesi iko mahakamani, ili tujue wapi pa kuanzia. Vinginevyo tutakuwa ninatoa majibu ya uongo ambayo yatafurahisha wachache, lakini wengi watabaki wanaumia. Na mimi Mheshimiwa Mneki sitaki kusema vitu vya uongo na wala sitaki kuahidi mtu uongo anishangilie. Nataka nifuatilie kitu kwa uhalali ili kila mtu apate haki yake.
Mheshimiwa hapo rasi wake yupo, anajua tatizo yupo, kwa hiyo anasema ni mgeni, rasi wake yupo, angesogea hapa mbele angeweza kutoa majibu. Rasi yupo.
Aya, rasi njoo chukue majibu.
Anazuia huyo.
Ndio huyu huyu.
Huyo anazuia huyo.
Ndio huyu rasi.
Anatuzuia ndio huyo. Huyo anatuzuia.
Aya. Ili jambo nalifahamu.
Tangu linaanza ni kweli walikuja kwa mkuu wa mkoa, na wakati huyu jamaa anaendelea kununua mahindi tulijaribu kwenda kuzuia, lakini wananchi walitufukuza pale, wakasema kwamba serikali haina soko la mahindi, tuacheni tuendelee. Lakini baada ya kuonekana ameacha kuwalipa, mwanzoni alikuwa analipa, ilibidi serikali tuende kumkamata na akafunguliwa mashtaka, na kuanzia hapo kesi kwa mahakamani hadi leo. Kwa hiyo sisi kiutawala hatukuweza kuendelea tena. Liko namna hiyo, mheshimiwa.
Wao wanadai ulikuwa unawazuia kumwona mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa, huyo jamaa ni muongo. Yaani hafai kuwa hata mtumishi. Huyu jamaa mnafiki, muongo. Anatufukuza ofisini kwake huyu. Anatufukuza, anatuambia hatuna haki ya kuonana mkuu wa mkoa.
Haya, hebu mpe microphone yule kaka yule.
Katibu mwenezi, mimi kwa jina naitwa Pumziko Philemon Mlelwa, niko hapa nikiwa nataka nizungumzie mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka niwaunge mkono na kuweka vizuri jambo hili. Jambo hili linalozungumzwa hapa, yule bwana serikali ilikuwa inafahamu ya mkoa wetu wa Ruvuma, kwa sababu mkuu wa mkoa aliyokuwepo wakati huo sio ndio aliyokuwepo sasa. Hilo lazima niseme. Mkuu wa mkoa yule alimwona kijana yule ananunua mahindi kwa mkulima gunia shilingi 100,000, halafu kwenye kuuza anauza gunia shilingi 30,000. Serikali ilikaa kimya, serikali ilipelekea ulinzi kule, walikuwa wanabadilishia ulinzi kama vile analinda, labda tuseme ni watu wa benki wanaomlinda yule bwana. Watu wakamtilia mashaka. Serikali ilipewa taarifa kwamba jamani, sisi hatuna uhakika na yule bwana kama tutatulipa mahindi yetu. Wakasema sisi tunafahamu yule atawalipa hela yenu na pesa yenu yote mtakuwa mmeipata. Kwa hiyo watu wakazidi kuongezeka kupeleka mahindi kwa yule tapeli. Walikuwa na imani kwa uongozi ule uliopita, RPC aliyopita na mkuu wa mkoa aliyopita, waliimarisha ulinzi, wakapeleka pale hawa wakusanyaji wa ushuru, wakapeleka watu wa benki kwenda kuwafungulia watu akaunti.
Kwa hiyo kuna uchafu mkubwa uliofanyika kwa wakati ule. Walipokuja kujua baadaye wametapeliwa, ndipo wakaanza kutafuta viongozi mbalimbali. Wananchi hao hakuna hata mmoja aliyopeleka yule mtuhumiwa mahakamani, bali serikali baada ya kuona sasa tunaaibika, watu wanakuja juu, tunadaiwa, wanadai hela zao, ndio wakachukua yule bwana akamweka ndani. Lakini hawakuishia kumweka ndani, wakapita pia kuwagusagusa wafanyabiashara wengi walionewa kwa wakati ule. Walikuwa wakijua tu, kwa sababu yale mahindi pale yalikuwa yanauzwa bei rahisi. Yeye alikuwa ananunua 100,000 kwa mkulima, mkulima alikuwa anafurahia amepewa bei kubwa, halafu wanunuzi walikuwa wanauziwa bei ya chini. Kwa hiyo kule kulikuwa ni mjini, yaani malori na malori, Mheshimiwa Makonda, walikuwa wanaenda kununua mahindi kwa wananchi. Kibao kikabadilika, RPC aliyopo wakati ule, jeshi la polisi lilitumika vibaya kuwakamata wale waliokuwa wanaenda kununua mahindi, kupora mali zao. Kwa hiyo shida ilikuwa ni kubwa kwa hawa wananchi. Kwa hiyo mimi niliyesimama hapa, ukiniuliza hawa wananchi wanasaidiwa vipi, mimi nafikiri jinsi ya kuwasaidia hawa wananchi, kesi imekaa zaidi ya miaka 3, hakuna mtu ambaye anaweza kuwasaidia hawa. Kilio chao kama kinaweza kikafika kwa Mama Samia Suluhu Hassan, ni mnyonge na amekutuma wewe, kilio hiki unakiona. Watu wengine hapa mzee wamepoteza maisha kwa stroke, hela zao za mwisho, hela zao za mwisho walienda kupeleka mahindi pale wametapeliwa. Kwa hiyo hili ni jambo langu la kwanza ambalo nilikuwa najaribu kuliweka vizuri, lakini nina jambo la pili, kama Mheshimiwa Makonda utaweza kunipa nafasi kwa nafasi yako, mimi naamini wewe umetumwa na Mungu na bado natunza kumbukumbu zangu. Ulinena maneno magumu sana yatokanayo na kinywa chako, ukasema kwa kazi hizi anazozifanya mwanamke huyu, ikikupendeza Mheshimiwa Magufuli, basi awe makamu wa rais. Mungu akayapa kibali maneno yako. Sasa
Labda mheshimiwa alikujibu tu hilo lao. Kweli alichoongea yeye binafsi yuko sahihi, lakini sisi kama wahanga hatuko tayari kuonana na mkuu wa mkoa kwa sababu tayari kama aliwahi kulisikia akiwa mkuu wa wilaya Mbinga na hapa akapanda cheo akawa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, maana jambo hili angeweza kutafuta kwa sababu mahakamani na mwanasheria wake anakaa naye pale pale, anakaa naye ofisi hii na hii, mwanasheria wa mkoa, kwani asimuulize na akahitaji hao, akaimwambia huyo mwanasheria nahitaji wakulima.
Haya, ngoja. Kwa nini hujawahi kumtaarifu mkuu wako wa mkoa? Mna watu 1000 wanahangaika, mbona hujawahi kumtaarifu bosi wako?
Ili kama inafanyika kwamba iko mahakamani, mkuu wa mkoa analifahamu, isipokuwa kama alivyosema wala hajawahi kuja.
Jamani, tuelewane. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akasema yeye binafsi tangu amepanda kwenye mkoa hakuna hata mmoja alishawahi kukanyaga ofisini kwake kumwambia, si ndio? Na sisi tumekubali hilo jambo. Nyinyi mkasema Rasi analijua, na Rasi kaja hapa akasema analifahamu, na kwa utaratibu wa kikazi Rasi ni katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Ndio.
Swali langu mimi kwa Rasi, kwa nini hawajawahi kumwambia mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwamba kuna watu 1000 wanadai haki zao wanataabika mtaani?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama alichotaarifiwa kwamba kuna kesi ya wananchi 1000 kama ilivyotajwa ipo mahakamani baada ya kuripoti ofisini.
Hapo nyinyi mlimwambia kesi kwa mahakamani mkaishia hapo.
Sisi kama wakulima.
Bado sijafika huko. Mimi niko upande wenu. Mimi niko upande wenu. Mimi kazi yangu ni kuwataabisha hawa wakubwa mpaka jasho liwatoke, tubanane we, wananchi wapate haki. Nisipowataabisha hawa watanitaabisha mimi wakati wa uchaguzi. Watasema unaona Makonda mwenezi ameshindwa kuongeza kura za nani? Za CCM. Nataka tubanane nao mapema ili wakati nataabika nisitaabike sana, kwa sababu mimi hapa naangalia kura 1000. Hizi kura 1000 zina familia. Ukizidisha maana yake idadi ya kutosha. Swali langu wewe kama mtendaji mkuu, Haijawahi kuja kwenye attention yako ya kwamba jambo hili limekaa muda mrefu, mbona wananchi hawana majibu? Ushafanya biashara?
Hapana.
Ah, ndio maana hajui hasara. Lakini unajua wewe mshahara wako ni mapato yao wale.
Ndio.
Unajua kama wao wanapolipa kodi wewe ndio unalipwa.
Najua.
Sasa fikiria watu 1000 hawajalipwa miaka 3 na kwenda 4. Ingelikuwa unalipwa kwa idadi ya watu wanaolipa kodi, tukiondoa watu 1000 na kama kila mtu mmoja alikuwa anakatwa shilingi 1000 kwenye kodi yake ili ulipwe wewe mshahara, 1000 mara 1000 unapata shilingi ngapi? Eh? Kwa hiyo wewe kuanzia mwaka 2020 ngapi? Na 20 unatakiwa wewe unakatwa shilingi milioni moja moja. Si ungechangamka? Yaani wewe ungekuwa unakatwa milioni kwenye mshahara wako, kwamba hii milioni ni kutokana na kutokupata majibu ya huu mgogoro wa wakulima 1000 wa mahindi Ruvuma. Kata inakatwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio mtendaji mkuu, unatakiwa utafute majibu yao mwezi unaofuata, unaofuata, unaofuata. Hii kesi ingekuwa bado ipo?
Mheshimiwa, kwa vile kesi ni kwamba
Ingeshaisha au ingekuwa bado ipo?
Mheshimiwa, ngoja nieleze kwamba
Swali jibu. Wewe ungekuwa unakatwa milioni ya mshahara kila mwezi, kwa sababu watumishi wote, naomba mnisikize na Ruvuma, watumishi wote walioko serikalini kazi yao kubwa ni kuwatumikia nyinyi. Hizo gari walizonazo sio mali zao, ni mali zenu. Nyumba anayokaa rasi sio nyumba yake, ni nyumba ofisi aliyokaa mpaka kile kiti. Kwa kifupi, hata nguo anazovaa sio zake. Hivi mnanielewa? Anayekulipa mshahara ndio anapanga nguo unazonunua, wigi unaotakiwa kuwa nalo, aina ya simu iko kwenye mshahara. Maana yake hauwezi kwenda nje ya nini? Sasa najiuliza, angelikuwa anakatwa kwenye mshahara ya kwamba bana, hili jambo mpaka lipatiwe majibu ndio mshahara wako utalipwa. Kwa mfano, wewe biashara yako unapata faida ya shilingi 500,000. Matumizi yako kwa mwezi utapanga kutokana na faida unayofanya nini? Faida ikipungua utabaki kwenye 500,000. Si utakula mtaji? Mzee, faida yako imepungua, unabaki kwenye mshahara huo huo. Mbona microphone wewe usimlinde? Kwanza tunaye huyu. Kwa hiyo tayari mshahara wake unapaswa kufanya nini? Ukipungua atachangamka. Na kwenye hizi ofisi za umma tunao watumishi wanahangaika na faili ambalo wana maslahi nalo. Kama faili halina maslahi, hawahangaiki nalo. Inabaki mzigo kwa mwananchi, njoo kesho, njoo kesho kutwa, amesafiri, yuko likizo. Nafikiri huko mbele ya safari tutapata tu dawa. Wafanyakazi wa serikali wafanye kama makampuni. Kama hutoi matokeo, hulipwi mshahara, si ndio? Haya, mimi niwaombe jambo moja. Tumeshawachakaza vya kutosha hapa hawa wote, na sisi upande wa chama tumelisikia. Tukubaliane kutokukubaliana. Waswahili au Wasukuma wanasema tujipe benefit of doubt. Kwa kuwa mkuu wa mkoa akasema analitaka, na kwa kuwa kesi iliyofunguliwa mahakamani ilifunguliwa na serikali, maana yake ni nini? Serikali inalo jukumu la kuwalinda wananchi na kuhakikisha wanapata haki yao. Na kwa kuwa mimi nitarudi hapa Ruvuma na Daktari Emmanuel Nchimbi anapokuja kupokelewa hapa nitakuja naye. Na kwa kuwa mimi nimelisikia kwenye huu mkutano, wasaidizi wangu watachukua nyaraka zenu zote.
Wasipolifanikisha hawa, watatueleza wamekwama wapi, ili mimi niende hatua ya juu zaidi. Bahati mlionayo wana Ruvuma, pia mna mtoto wenu ambaye ana nafasi ya kusikika. Hata kubali naye kuja watu 1000 wa mkoa mzima. Na haya mambo nafikiri tungeyapata kama tungekuja kuwahutubia tunakuondoka. Ndio maana sisi tumeamua tuwe tunawasikiliza, vinginevyo tungeambiwa hapa mambo shwari, kila kitu kiko ushindi mbele kwa tunaondoka, tunaenda kulala, tunakoroma tukiamini mambo yako sawa, kumbe wananchi wana manunguniko. Kwa naombeni kitu kimoja, Jumatatu saa 2 wakulima wote ambao mpo, twendeni kwa mkuu wa mkoa ili tufate utaratibu wa kiutawala, tumpe nafasi ya kutusikiliza, alafu tuone. Na kanuni yangu moja tu ambayo nawaambia watu wote nakopita, unapodai haki usiwe muoga hata kidogo. Hata kama ni mimi, usiogope, kwa sababu wanaodai haki zao yuko Mungu anayewalinda. Lakini la pili, kwenye kudai haki, nimesema kote, usiwe jasiri unapotaka kumwonea mtu au kumchafua. Lazima itoke ndani ya moyo wako ya kwamba hapa nataka kumchafua mtu. Tusisingizie watu, lakini tusiogope tunapodai. Tunaelewana na Ruvuma? Mzee, naomba uniruhusu, huyo dada ametoka makao makuu taifa, achukue taarifa zako.